Kanagonga.
Kanini?
Hey, ka fasting.
Kumbe unaweza isiwa nguvu hivyo na venye wewe unaniambiaga mtumishi imara.
Mtumishi hata ulemewa.
Kwa hivyo mtumishi imara anaweza tigisika.
Wacha kunitusi.
Sio kama mwamba.
We. Fasting kamenikaza. Imagine unaona ikiwa nashuka hii mlima hii, nimesikia miguu inatetemeka hivi inatetemeka, nasema hey, imagine pastor anataka kuanguka mahali watu we.
Kwa hivyo ningeitiwa bwana yangu hapo chini.
Kwi nakwambia hata nikamwambia Mungu nisaidie, nisaidie nipate nguvu pastor sianguke hapa watu wakuja ni wani. We, mbona wewe unakuona umechangamuka?
Nakuambiaga, Hii sio Kanairo, nasikiaga wakiita Kanairo. Huku kunatakaga ujaja. Kwa sababu ile siku si unaona nilikobolesa masini, ukakuja kunikelelesa, pesa zikaingia kwa mfuko. Kuna msirikali jua nimekobolesa bila kitu.
Lakini wewe nimeona kitu, nimeona kitu.
Umeona nini?
Mimi nikitoka huko nilikuja nikapita pale kwa jiko, nikaona kuna kachai kingine umetengeneza ka strong. Kachai kana maziwa konko vizuri. Sasa wewe unakula, unaningoja tunaangalia kando unakula. Alafu saa hii nimeona hapo kuna kanyama, nimeona hapo kuna kakota umeweka hapo. Au kakota nkanini?
Bas, umeona? Kwa hivyo umeona, nilikuwa nadhani utaona, na alafu ulikuwa umeendea wewe ukiona, ndio ujue pia wewe sio laini, yuko laini. Ulikuwa umeendea nini kwa nini? Kwa kitchen.
Mimi najua kimenikaza. Saumu imenikaza. Sasa nikaona niende pale kitchen nione kwani nilikuwa napita hata pia kuangalia, nikaona vyombo ziko pale, nikaona kuna kakota kanyama kakota nkanguruwe kale.
Ufai
Lakini mke wangu ni nini?
nguruwe sikuragi,
Hiyo ni nini?
lakini si umeona? Niambie kenye unataka.
Tulikuwa tumepanga.
Tumalize hii maneno haraka haraka.
Na mke wangu wewe ndio uliniambia kabisa washirika tuweke inaitwa nini? Tuweke fasting ya wiki mzima dry.
Nyinyi wanaume mnajifanyaga mkaliagwi, si ndio? Wewe na miguu zako ukaenda ukasimama mbele ya kanisa, Ukawatangazia juu bibi yako alikuambia, si ndio? Mimi sikuwa hapo. Nani alitangaza? Kwa hivyo wewe pambana.
Ni sawa kama ni sawa, mimi nilitangaza kwa maana mimi ndio pastor. Kwa hivyo wewe ulikuwa unaniambia niende nitese watoto wa watu, wake za watu, wanaume za watu, niwatumize matumbo na kufunga wiki mzima, alafu wewe kumbe unakula.
Sio kuteswa.
Mimi mwili unatetemeka, wewe kumbe umejipiga kachai.
Wewe mimi nilionelea, si ndio? Lakini mimi sikukuambia ukatangase. Wewe na kihelehele yako, na saa hizo nilikuwa na suggest hivyo ndio tupate wakati wa kukula. Kwa sababu huku ukiekelea tumiji tunachemuka kama hata tujamalizika, ndio huyu mgeni. Saa zingine hata naekeleaga maji nasikia ikue ya kuoga, kwa sababu wanakuja hata mtu haezi kula kitu. Mara ya mwisho tulikula nyama ilikuwa lini?
Nakuuliza aje sasa, unaona kama hivi hata washirika wanaweza kuja hapa waone unakula na tulitangaza dry.
Bas, wasirika wanasidaga huku. Mtu hata ukienda kuwekelea kasai hivi umalize kutoa ndio mkunywe na amani, mkiwa mumekaa chini mkunywe na amani, ndio huyu mtu. Pasita, nilikuwa nakuambia huwezi kunywa akiwa amekuangalia, lazima umwekee, si ndio? Pia yeye akunywe. Mtu haezi kula vitu na amani kwa hii nyumba. Kama siku ya mwisho kukula nyama mimi sijui ilikuwa lini.
Sasa wakati uliposema tuweke hii fasting, ulikuwa unaweka ndio ukule nyama.
Mi nilisema ndio nikule juu sasile amuja fast hatuwezi kula huku. Mi nikiwa na tufesa twangu nikaona niende ninunue kakuota nikarage vizuri, nikaeka tu dania, nikaeka tu hoho. Gai, nakwambia
Ongea pole pole. Ongea pole pole.
nakwambia ukaoja. Ni tamu sana, ndio maana unaona nimechangamuka hivi.
Tufanye aje? Unajua wewe ni mke wangu, unaona eh? Mimi kile naonelea, unajua sisi si tuko watu hapa tu, si ni mimi na wewe.
Na tuko watu wazima, si wote ni wazima, hakuna mtoto.
Sisi ni watu wazima. Kama ni kuhubiri mke wangu hatuanze leo.
Tulianza kitambo.
Hizi ni mwaka ya 3. So hatujaanza leo. Hata mimi niwekee kachai nikunywe.
Bas, saa hizi ndio unaingia kwa mambo yangu, si ndio?
Niwekee kachai. Ni
Watajua tukule na amani, hata tutakuwa tukitangaza hiyo fasting.
hata wiki ijayo tunatangaza ingine.
Na hiyo ingine na hiyo ingine tutakuwa tukifast kila saa kila saa kila saa, wasa waumie huko, sisi tukiku.
Na ni wenyewe washirika wanakuja, na ubaya wa washirika wetu ni kwamba wanatembea hapa, hakuna kitu wanaleta.
Unaona hawa watu wa kanisa kama hujaijua wanatakaga kupagwa. Ushaisikia kupagwa? Si ati wenye wanasemaga hawapagwigwi, ni kupagwa wanapagika, si ndio? Kwa hivyo nakucholesaga na utakagi kusikia, Juu hata hatuwezi kula na amani.
Fanya hivyo, hata kale kachai pia unitengenezee. Nimeona kana maziwa mazito. Nilikuwa nimekaonja kidogo kana maziwa mazito. Haya maziwa ni yale ya unga.
Kwa hivyo pia we umepitisa. Mtumishi akiwa amepitisa hakuna mambo ingine. Juu saa hizi hata mtu wa kanisa akikuja haezi kula, tuna fast. Sasa naenda niongezee saa nyingine nikula. Unajua beleni nilikuwa nakula na uoga, lakini saa hizi ni tunakula, wacha nikuje.
Sawa wewe.
Na sasa ukikutwa na mtu wa kanisa,
Sasa kikuja hapa si tutawaambia mimi nitaambia labda niko na shida ya ulcers.
tuwezi enda tukulie huko.
Kwani hujawahi ona pastor akiwa na ulcers?
We una ulcers we, wasa kudanganya watu.
Niko na nini? Niko na nini? Niko na nini?
Wasa kudasema ni njaa imekusukuma. Mi nakujua.
Hapana bwana.
We unakulaga sahani ikiwa imefika huko.
Fanya hivyo bwana, nimelemewa. We, hata nimeanza kusikia kanguvu kanarudi.
Wasa nikuletee. Wasa ni kuna hii ni mambo yetu, si ndio? Hakuna mtu anafaa ajue. Wasa nikuletee.
Sawa sawa. Huyu mwanamke, mke wangu sijui ana shetani mzuri. Shetani yake si mbaya, inamweleza mambo mazuri.